Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na sakata la mchezaji LAMECK LAWI, ambapo sote tunafahamu LAMECK LAWI ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa hususan katika klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, ambapo mchezaji huyu anacheza eneo la beki wa katikati, vile vile ana uwezo wa kucheza fullback namba 2. LAMECK LAWI ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kupata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, ambapo Simba tunaona kwa upande mwingine waliweza kufikia makubaliano ya kumsajili mchezaji LAMECK LAWI, na hatimaye katika dirisha hili kubwa la usajili klabu ya soka ya Simba wakaweza kumtambulisha LAMECK LAWI kama mchezaji wao. Lakini wachezaji wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kuripoti kambini kwa ajili ya kwenda kufanya check-ups hapa na pale kabla ya kuelekea pre-season. Sasa LAMECK LAWI ameshindwa kuripoti katika kambi ya Simba, na habari za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa yupo Tanga kwa ajili ya kwenda kuripoti katika kambi ya Coastal Union ya Tanga. Ikumbukwe Coastal kupitia viongozi wao wameweza kuthibitisha kwamba LAMECK LAWI ni mchezaji wao na Simba waliweza kuchelewa kupeleka fedha kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyo, na mara baada ya Simba kuingiza fedha katika akaunti ya Coastal Union ya Tanga, basi Coastal wakaamua kuzirudisha hizo fedha kwa klabu ya soka ya Simba. Habari za kuaminika kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga wameweza kupokea ofa kutokea katika moja ya klabu kubwa pale nchini Ubelgiji. Kwa hiyo ofa hiyo inaonekana kuwa ofa kubwa kuliko ofa ambayo Simba waliweza kuipeleka kwa mchezaji LAMECK LAWI. Ndiyo maana klabu ya Coastal Union ya Tanga mara baada ya kuipokea ofa ya LAMECK LAWI, basi kwa upande mwingine wakaamua kuirudisha fedha ya klabu ya soka ya Simba. Sasa kwa mujibu wa viongozi wa klabu ya soka ya Simba, wao wanasema kwamba LAMECK LAWI ni mchezaji wao na tayari alishasaini mkataba. Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa ni ubabaishaji wa Coastal Union ya Tanga, na kama mchezaji huyu hajaripoti kambini, basi moja kwa moja kesi inakwenda kurindima FIFA, kwa sababu tayari mchezaji LAMECK LAWI alishamwaga wino ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa ngoja tukusomea habari kidogo kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kujiri. Ishu ya LAMECK LAWI kwa mujibu wa viongozi wa klabu ya soka ya Simba wanasema hivi: ishu ya Lawi ina mkanganyiko. Coastal wao pia bado wanasema ni mchezaji wao na sisi tunathibitisha kuwa ni mchezaji wetu. Hivyo wakati hili tunaendelea nalo, tumeamua kupata mchezaji ambaye ataanza moja kwa moja na timu wakati ya changamoto iliyopo baina yetu na timu ya Tanga Coastal tunaifanyia kazi. Sakata la Lawi tunalipambania hadi mwisho, hadi kufikishana FIFA, kwani haiwezekani mchezaji akasajiliwa na kuamua kurejesha fedha wakati tayari kamwaga wino kwenye mkataba, ili kuhakikisha timu inaendelea kujiweka tayari na kuwa na mchezaji na hakuna mchezaji anaachwa nyuma. Ndio sababu ya kuongezwa kwa mchezaji Abdulrazak Hamza ambaye Simba wameweza kumsajili. Kwa hiyo viongozi wa Simba kwa sasa wameweza kusema kwamba kesi watakwenda kuipeleka FIFA kama mchezaji anaofahamika kwa jina la LAMECK LAWI asipotua katika klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa mujibu wa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union na Tanga, Abbas Sabri, ameweza kusema hivi: tangu walipokuwa hawajakamilisha taratibu, sisi tulitoa taarifa na fedha ikarudishwa, kila kitu kikawa kimeisha pale. Kilichobaki kilikuwa ni kila mmoja kuendelea na maisha yake. Tulishamalizana ishu ya Lawi kwa kuwafahamisha wenzetu kwamba hili dili halipo, ina maana kila mtu aendelee na maisha yake. Huyo ni afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union na Tanga, ambapo wao wanasema kwamba dili hili limekufa na ndiyo maana wao waliamua kuirudisha fedha ya usajili ya LAMECK LAWI katika klabu ya soka Simba. Kwa hiyo ndio hivyo, Coastal wao hawamtambui mchezaji LAMECK LAWI kama mchezaji wa Simba, bali ni mchezaji wao. Na habari za ndani kabisa ni kwamba klabu hii imepokea ofa kubwa kutokea katika moja ya klabu kubwa pale nchini Ubelgiji, na moja kwa moja mchezaji huyu anakwenda kuuzwa. Ndio maana Coastal wao kwa upande mwingine wameamua kuirudisha fedha ya Simba. Lakini ndio hivyo, habari za kutoka Simba wao wanasema kwamba watapelekana mpaka FIFA. Haiwezekani mchezaji amuage wino kisha ashindwe kwenda kuripoti katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ndio hicho kilichojiri kwa sakata ambalo linaendelea kwa sasa, lakini ndio hivyo, LAMECK LAWI naye mwenyewe pia hajaripoti katika kambi ya Simba kwa sasa. Za ndani kabisa anajiandaa kwenda kuripoti katika kambi ya Coastal Union na Tanga, na ndio maana hata kupitia mitandao yake ya kijamii bado yeye amejiandika katika profaili yake kwamba ni mchezaji wa Coastal na si Simba Sports Club kama ambavyo wengi walikuwa Wameweza kumripoti kwamba mchezaji huyo amesajiliwa, na Simba wenyewe pia wamethibitisha kwamba mchezaji huyo wamemsajili, na ndio maana hata kupitia mitandao yao waliweza kumkaribisha LAMECK LAWI katika klabu ya soka ya Simba. Tuambie neno la comment kuhusiana na sakata hili, nini kifanyike ili LAMECK LAWI atue Simba? Comment katika comment.